Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa tahadhari kuhusiana na matumizi ya akili mnemba ambazo zimekuwa zikitumiwa zaidi kwa sasa katika maeneo mbalimbali duniani. Mapema leo akifungua kongamano la pili la sekta ya habari, Rais Samia amesema lazima kuwe na umakini wa matumizi ya teknolojia hizo, huku akiwakumbusha waandishi wa habari kulijenga taifa na si kutumika kulibomoa.
Kwamba uwezo, taaluma na ujuzi wa vyombo vyetu, lakini pia kiuchumi, na ndio maana tunakwenda kwenye mambo madogo madogo. Sasa niseme kwamba nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo, toa fursa kujieleza, badilisha mtazamo, jenga mustakabali endelevu kwenye sekta ya habari katika zama za kidigiti. Hii kauli mbiu peke yake imeshaelekeza mabadiliko ndani ya sekta ya habari. Na kama kauli mbiu inasema hivi, ina maana wote inabidi tugeuke tuende na kauli mbiu inavyosema. Sasa kwa maoni yangu, kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, hususan ikizingatiwa changamoto nilizozieleza za mabadiliko makubwa ya kiteknolojia yanayoendelea kushamiri kote duniani. Tunapaswa kuyakabili na sio kuyakimbia au kubaki tulivyo. Tunapaswa kuyakabili. Katika zama hizi za uandishi wa kijamii au social journalism, kwa mara nyingi umegubikwa na habari zisizo za kweli au fake news, misinformation. Kauli mbiu hii inakupeni fursa ya kutathmini na kutafakari namna ya kuendana pamoja na uhalisia huo wa dunia ya sasa, yaani coexistence ya uhalisia wa dunia lakini na kazi zetu zilivyo na jinsi tunavyotakiwa kubadilika. Endapo wanahabari mkibebwa na upepo wa social journalism, mnaweza kujikuta mnaharibu heshima na murua wa uandishi wa habari na kuzua taharuki zisizo za lazima.